Naam, habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, na leo tupo katika mwendelezo wetu somo letu la namna ya kumuita jini huyu ambaye anaitwa Obero. Kama haujasikiliza somo namba 1, tafadhali gusa katika description, hapo utakutana na episode ya kwanza, uone wapi tulipoishia na hapa ndipo tunapoendelea. Sasa kiumbe huyu ana mambo mengi kama nilivyosema hapo awali, na kiumbe huyu ana vitu vingi sana, na ni kiumbe ambaye mwenye uwezo wa kufanya kazi kwa asilimia 95 na kumfanikishia mtu mahitaji yake kwa asilimia 95. Kiumbe huyu ni mzuri sana, na katika miongoni mwa majini wakubwa niliowafundisha basi huyu ni pia yuko miongoni hiyo. Sasa maswali mengi yanaulizika kwamba mbona ni special tu kwa Waislamu? Hapana. Hawa majini ambao mimi ninaowafundisha ama elimu hii ambayo mimi ninayoitoa sio special kwa ajili ya Waislamu. Hii ni special kwa ajili ya yeyote, mwanadamu yoyote ambaye anayepumua, uwe Mkristo, uwe Rastafarians, uwe sijui Muislamu, uwe mpagani, Muhindu, uwe na kabila lolote au dhehebu lolote, dini yoyote, basi haijalishi, unaweza ukammiliki huyu pasipokuwa na shaka ya aina yoyote. Ila watu wengi sana ambao wanaotumia viumbe hivi na mambo mengi wenye ujuzi ni Waislamu, lakini kabila zozote na dini yoyote ile, jinsia yoyote unaruhusiwa kumiliki. Pia ni kuondoe wasiwasi. Kuna watu wengi sana wana mashaka kwamba hawa majini baadaye hawawezi kubadilika. Hapana. Yaani huyu jini ambaye anaitwa Obero na wengine ambao niliofunza hawezi kuwa ni magumashi, vijana wanaita hivyo, yani hawezi kuwa msaliti. Kitu ambacho mlichokubaliana basi ndicho kiwe hicho hicho, na hawezi kutoka nje ya makubaliano yenu, na pia wewe usiwe mkaidi kutoka kwenye makubaliano ambayo mlioingia. Na mkishafunga mkataba wenu, mkataba ni nini? Mkataba ni ile hali ya makubaliano baina ya mtakaji na anayetoa. Basi mkikubaliana hivyo, huo ndio unaitwa mkataba. Kwa hiyo mkishafunga hiyo, hakuna tena kuvunja huo mkataba, si wewe wala kiumbe wako, wala hawezi kudai chochote. Na asilimia 99 viumbe wangu wengi ninaofundisha hawatumii kafara ya damu ya mtu, mnyama ama kitu chochote. Yaani ni baadhi ambao wanaotumia hivyo. Sasa basi, kama kiumbe huyu yeye hatumii damu ya mwanadamu, haombi kafara ya aina yoyote, yani sacrifice yoyote, yeye hana ile mbaya. Lakini sharti lake kubwa, ukitaka kummiliki kiumbe huyu basi lazima uwe na kipande cha dhahabu au kipande cha almasi, hapo ndio utaweza kummiliki kiumbe huyu. Kwa hiyo ukikaa riadha yako kama hivi ambavyo mimi nimekaa na kumuita, basi hakikisha kwanza chumba chako kiwe kisafi na kiwe kikubwa kama hivi chenye uwezo wa kujitosheleza. Lakini ukiacha tu hivyo chenye uwezo wa kujitosheleza, basi lazima utoe picha, uondoe vitu vyovyote vinavyoashiria. Mfano mimi umeona mapazia nimeyageuza nje ndani ili kuondoa ile michoro na michirizi yote. Ukuta umeuona, yani uko safi kabisa. Sasa pia vile vile jini inahitaji imani kubwa sana, kwa sababu asilimia 80 ya wengi ambao wanaoita wanakataliwa kwa kutokana na imani. Mfano mtu anaita jini lakini special yeye anafikiria moja kwa moja apate pesa, apate mali hapo hapo. Anaita jini amekaa, mfano anamuita yeye Belo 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 Belo, lakini hapo hapo anafikiria da, hivi atakuja kweli? Yani imani yake ni dhaifu sana, basi kiumbe hawezi kuja. Na mwingine yupo kwenye kujaribu, hivi Babu Bidabida amefundisha majini yote, hivi nani ambaye alifanikiwa humo? Hakuna. Mwishowe ngoja mimi nijaribu. Hapana, yani unahitajika ufanye, usijaribu. Kwa hiyo inahitajika ujikite roho, imani, ufanye. Halafu pia jini sio kama mwanadamu, yani kwamba kipindi umekosa hela ya kula ndio ukae sasa umuite jini. Hakikisha familia yako iko vizuri, haina changamoto, na we mwenyewe ukiamua sasa kujichimbia halwa au riadha, basi ujue umejichimbia hivi. Na jini ukimuita mara ya kwanza akiwa hajawasili, rudia tena, akiita tena, ukiona kuna dalili rudia tena mpaka atakapowasili. Lakini utamkuta mtu kafanya kazi mara mbili mara tatu, kaona hakuna mang'ao, Babu Bidabida yule bwana ni muongo tu, ni laya hivi hivi na hivi.
Kumbe wewe mwenyewe ndio unakosea. Kwa hiyo viumbe wanahitaji utaratibu mzuri na wanahitaji nidhamu kubwa sana. Mimi chumba changu hiki hapo umekiona, kwanza hakuna noise yoyote inayotoka nje kuingia ndani kwangu. Pia vile vile nimejitahidi kuziba ili kuondoa wasiwasi, na nimejitahidi kuweka security ya kutosha ili kuondoa mashaka ya aina yoyote. Kwa hiyo nimehakikisha familia yangu iko vizuri, haina changamoto, nimehakikisha pia kuna usalama wa kutosha. Baada ya hapo sasa ndio mimi naweza kufanya kazi yangu hii kwa amani zaidi. Umeona michoro hii nimeifunika, na hapo sasa kunakuwa na asilimia 95 ya kiumbe wangu kuwasili, na najua sipowasili leo, kesho atawasili. Hapa naweza nikalala pembeni huku niko riadha. Kwa hiyo sasa, kwanza utaandaa chumba kama hivi kisafi, kusiwe na kitu chochote, na baada ya hapo utaandaa unga. Ule unga utachola duara, yani sifuri kubwa ambayo wewe ya kuweza kutosha mule ndani kukaa, eh? Na duara hiyo mule ndani kuweza wewe kulala. Umenielewa eh? Na baada ya hapo, yani ukikaa kitako, ukichoka unaweza ukapumzika ukalala, alafu ukashtuka tena ukaendelea na shughuli zako kama kawaida. Lakini ndani ya hiyo duara utahakikisha upo na kipande cha dhahabu au uwe na kipande cha almasi. Pete zipo zenye vito vya almasi, nisiulizwe naweza nikapata wapi. Nenda vipo sana, nenda kwa Wahindi wanauza vito vya almasi, pete zile za almasi, wanauza pete za dhahabu ambayo iliyozungushiwa dhahabu. Nyinyi Wakristo mnaoana kwa kutumia, mnafunga pingu ya maisha na pete za maisha kwa kutumia dhahabu, ndio hizo dhahabu zenyewe zinazohitajika. Nyinyi watu wa madini mna dhahabu kwenu, hiyo ndio dhahabu ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo riadha inahitaji usikivu, riadha inahitaji ujasiri, riadha inahitaji roho ya ujasiri sana. Ukishakaa riadha yako kama hapa, riadha ni kile kitendo ambacho cha kujitenga, kukaa mbali na waja, kukaa mbali na watu, kukaa mbali na simu, kukaa mbali na entertainment. Ina maana hapa ndani huruhusiwi kukaa na simu, hapa ndani huruhusiwi kukaa na kitu chochote ambacho kinacholeta mwangwi, hapa ndani huruhusiwi kukaa na kitu chochote ambacho kinacholeta right ya kisasa. Kwa hiyo hapa ndani unahitajika ukae wewe na mishumaa yako ambayo mwanga wa asili, usiwashe taa eh? Kwa hiyo hapa unahitajika ukae uwashe taa zako hizi za asili by nature. Ukishafanya hivyo utajizungushia duara yako kwa mishumaa aidha mitano au mishumaa saba. Usijizungushie mishumaa mingi kwa kutokana inaleta joto na utachoka kwa haraka, kwa sababu hata feni hutakiwi kuwasha. Na ukishakaa hapa basi inahitajika ukae na usikivu. Baada ya hapo pete yako ama ile jiwe lako umelishika aidha mkono wa kulia na umeliwekea kwa mbele, yani umekaa mfano wa chakra, ule ukaaji wa chakra. Ama kama ni mtu mzima basi utakaa hata na kistuli au utakaa na kiti ndani ya sifuri yako, ile duara yako, yani pentagram, pentagon. Kwa hiyo ukishakaa pale kati utaanza kunena maneno ya kumuita yeye kwa utaratibu, yani unamuita ewe Obero, yani unambembeleza, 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 ewe Obero, kiumbe cha Mwenyezi Mungu, tafadhali nakuita, mimi nina mahitaji yangu, mimi nina utaratibu wangu, mimi nataka uje, nataka uwasili kutoka kona zozote za dunia. Njoo Obero, njoo, nimekuandalia sadaka yako, nimekuandalia chakula chako, nimekuandalia ufunguo wako, tafadhali nakuomba uje kwa nguvu na baraka zako. Yani unamnenea maneno matamu na mazuri. Lakini kabla ya kukaa siku ya mwisho, kwa sababu hii siku unakaa usiku wa Jumatano kuamkia siku ya Alhamisi, lakini kuanzia saa 4 usiku kutegemeana na kwako mazingira yako yakoje, yani upole usikivu unaanza muda gani kwako. Lakini pia kama mimi nyumbani kwangu usikivu ni saa 1 saa 2 usikivu, yani kila mtu yuko getini kwake, hakuna habari. Kwa hiyo unaweza ukaanzia hapo wewe, kwa hiyo kutegemeana na location sehemu ulipo. Kama ni inaenda muda mrefu basi nenda muda mrefu sana, kama saa 8 saa ngapi, lakini uhakikishe kazi hii kipindi cha nyuma, yani ndani ya wiki nzima unahitajika ujiandae.
Kipindi tayari umeshaandaa nafasi yako, basi ndani ya wiki nzima jitahidi basi kuvaa nguo safi. Nguo hizo pesa yake uliyoinunulia hizo nguo isiwe ni pesa yenye dhuluma, isiwe ni pesa ambayo umefanyia jambo baya ndo ukafanyia hivyo, basi ununulie kwa pesa mzuri. Hata kama ukiwa una wasiwasi na kipato chako, basi muagize mtu unahisi kabisa huyu pesa yake ni halali, hata umkope akununulie vitu ili iwe salama zaidi kama una wasiwasi na pesa yako. Lakini pia vile vile ukikaa kusiwe na mawazo, yani ubongo wako uutulize ndani ya wiki nzima. Hebu fanya meditation, fanya chakra ya kuondoa mawazo, kuondoa mawazo hasi, kuleta mawazo chanya. Fikira yako iwe pale, kufikiria kile unachokitaka. Ndio sasa usifanye mambo ya hanasa, kutukana, kulewa, kuzini, kufanya tendo la ndoa na mke au mume, yani kujitenga na watu, maneno, kuteta, kufanya mambo yote yasiyompendeza Mungu na nini na kadhalika. Na baada ya hapo ile siku ya saba ikukutie usiku wa kuamkia yani Alhamisi, yani siku ya saba kuamkia siku ya nane ndio unamaliza shughuli yako, ikukutie siku hiyo ya Alhamisi. Kwa hiyo Jumatano kuamkia Alhamisi ndio unahitajika ufanye jambo lako, lakini uhakikishe mwezi ukiwa na duara kama la shilingi 200, yani mwezi mpevu. Yani hii kazi inahitajika uifanye kama kwa kipindi hiki mwezi ukiwa una duara kamili limekamilika kama shilingi 200, yani full moon. Kwa hiyo ndio utaifanya hivyo na kwa kumbembeleza kiumbe wako. Kwa hakika ukifanya hivi basi utahisi kabisa, maana kiumbe huyu Obero anatokea nyuma hivi. Ndio maana nilikwambia duara yako iwe kubwa, ili hata kama kukitokea changamoto yoyote basi uweze kukaa ndani ya duara. Usitoke ndani ya duara ukiwa katika hii riadha. Hiyo siku ya mwisho, tahadhari. Hakuna kitu chochote kilichokuwa na faida kikakosa madhara. Kwa hiyo ukishakaa hapo ndani ya duara yako, hakikisha mikojo yako umemaliza kila kitu, kukojoa na nini. Yani ukikaa hiyo siku ya mwisho umekaa. Sio tena mara nimenyanyuka nimeondoka sijui. Tafadhali ndugu yangu, kwa sababu adhabu yake kubwa ni kifo. Yani ukikosea ukitoka na kiumbe kashafika bila kumalizana, adhabu yake ni hiyo. Kwa hiyo inahitajika ukishakaa pale vizuri, na inahitajika kiumbe wako akishawasili umemuita kwa maneno matamu na hakawii kuja. Yani masaa mawili ni mengi sana. Ukiona mpaka umefika masaa mawili hajaja, basi amekataa. Tafuta tena nyakati nyingine, rudia tena kwa utaratibu ule ule ambao mimi niliokuelekeza. Kwa hiyo akisha kuja kiumbe wako atakuja katika jumbile la mwanadamu, utambembeleza aje katika jumbile la upole, jumbile la mwanadamu, ni kiume huyu, yani ni mwanaume. Kwa hiyo akishawasili kiumbe wako vizuri kabisa, basi utamuona hapo na mtaweza kufanya maongezi. Na uzuri ni kwamba ana uwezo wa kuongea lugha zaidi ya moja, ina maana atakusikiliza kama ni Kiswahili, kama ni Kiarabu, kama ni Kispanish, kama ni Kiingereza, kama ni yani atakusikiliza na atakuambia vile. Ni mjuzi sana. Kiumbe huyu anafanya kazi nyingi, na pale utamuomba namna gani ambavyo nyinyi mnaweza mkawasiliana. Nini atakuachia ili muweze kuwasiliana. Kwa hiyo atakuachia pete ambayo pete hiyo ndio itakayokuwa mawasiliano baina yako na yake. Kwa hiyo kama unamfanyia mtu basi utamuingiza katika pete ambayo wewe ulioiandaa, kwamba ewe kiumbe nimekuita, mimi sio mtakaji, lakini mtakaji ni Babu Bidabida, ana shida na wewe, anakuhitaji, anahitaji mfanye jambo moja mbili tatu, basi atakupa utaratibu wake na masharti yake. Kwa hiyo sharti lake inahitajika ukae, pesa yako uitunze, pesa yako ufanyie mambo sahihi, lakini pesa yako isiwe ushawishi wa kufanya mambo ya anasa. Anasa unazielewa? Yani pesa yako isiwe ni jambo la kufanyia mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo ukipata pesa yako hakikisha unafanya biashara, hakikisha unafanya miundombinu mbalimbali, hakikisha unafanya maendeleo, sio tena kuonga kwa wanawake, kufanya yani ukitaka mwanamke oa, ukimpenda mwanamke, ukimtamani mwanamke muoe. Kama wewe ni mwanamke basi tafuta mwanaume wako mmoja akuoe basi, lakini sio leo mdangaji, ni Malaya, uko hivi uko hivi. Hapana, yani huyu kiumbe hakufai, huyu kiumbe hampendi mwanamme au mwanamke prostitute. Kwa hiyo hakikisha umejiandaa kiakili, sio mzinifu, sio mpenda ngono. Yani ukimpenda mwanamke oa, madhara yake ni hayo. Ukizini ni mwanamme ambaye huyo Obelo ni kiumbe cha kutisha na kitakuzuru sana. Yani hayo ndo madhara yake. Hapendi mwanamme au mwanamke ambaye anayemmiliki hawe mzinifu. Jamani, please, hakuna kitu chochote kilichokuwa na faida kikakosa hasara. Hii ni hasara mojawapo kubwa sana. Hapendi mwanaume mzinifu. Ukijiona una tabia ya uzinifu, please usichukue pete ya kiumbe huyu. Ukijiona huwezi kuacha zinaa, please usimchukue huyu. Ukimpenda mwanamke oa. Ukimpenda mwanamke oa. Ukimpenda mwanamke mmiliki. Sio leo unamchezea hivi unamwacha wewe mwanamke kwa vile pesa zako, basi kesho anakuchezea huyu anakuacha. Ndugu, utaumia. Na kiumbe huyu ni mzuri kwa kumtumia katika shughuli zote unazozitaka wewe. Yani anafanya kazi zote kubwa, ni kiumbe mkubwa sana kama nilizozieleza: watu wa madini, watu wa michezo, masupastar wakubwa, watu nyinyi, watu sasa hivi ni vipindi vya uchaguzi, nyinyi viongozi, watu wafanya biashara wakubwa. Wewe mtu una biashara zako, unaagiza mfano kutoka nje kuja hapa, mfanya biashara mkubwa, una hardware, wewe una kampuni fulani, wewe ni mtu ambaye wa kufanya industry fulani, mtu wa viwanda, mtu wa nini. Yani huyu ndio anakufaa indirect, yani ni kiumbe mkubwa sana. Hebu mkalie ndugu yangu huyu. Wewe umeshatapeliwa sana, wewe umefilisika sana, unadaiwa sana, una madeni na una changamoto kubwa, basi huyu anakufaa sana ndugu yangu. I trust me. Yani huyu ni kiumbe you choose one, yani anakufaa sana sana sana. Anampenda mtu mwenye roho safi, mtu mwenye kusaidia ndugu jamaa na marafiki, yatima, wajane, watu wasiojiweza, mtu ambaye sio anayejikweza kwa watu, mtu ambaye yani ukihitaji chochote atakupatia, usupastar atakupa, kufahamika atakupa, umaarufu atakupa, utunzi atakupa, yani chochote, pesa atakupa, lakini uhakikishe sharti lake ni lile. Sharti lake limekaa hapo katikati ya mapaja yako, kati ya chini ya kitovu hapo ndio pamekaa hapo. Zinaa, zipu ifunge kwa wewe mwanamama, funga hiyo zipu mama, shona kitumbua hicho. Wewe mwanababa, hiyo penseli ifunge, chukua kichongeo chako weka. Unashindwa nini kumiliki mwanamke? Oa hata njia ya mkataba, serikali inaruhusu, ifahamike tu huyu ni mkeo, imetosha kabisa hiyo. Naamini mpaka hapa kutakuwa nimemaliza maswali mengi sana. Mpaka hapa kutakuwa nimejitosheleza sana kummaliza kiumbe huyu ambaye anaitwa Obelo. Obelo ni kiumbe jasiri, Obelo ni kiumbe mkubwa sana. Wanafunzi wangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Mimi hapa napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukihitaji kufika hapa ndio kituo cha kushuka hiki kwa Mama Kibonge, njoo mpaka njia panda ya Kitunda hapa roundabout msikitini. Ukifika hapa ulizia alipokuwa Baa Gaddafi zamani. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Ukifika dukani kwangu uliza nataka kuonana na Babu Bidabida, basi utakutana na mimi kiofisi, utakutana na sekretari wangu. Hizi hapa unazoziona ni namba za ofisi, lakini zile namba ambazo mwisho 10 ni namba za kwangu mimi. Wasiliana na mimi kwa namba za simu jumlisha 255 765 45 89 mwisho 10, lakini pia namba hizi jumlisha 255 718 94 66 68. Hizi ni namba za ofisi za sekretari wangu. Napatikana muda wote, siku zote. Wasiliana na mimi ili uweze kupata msaada zaidi na zaidi. Naam, asante sana.